Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du, ikhwat al-iman wal aqida, tuko katika mlango wa al-amru, babu al-amru bi adai al-amana, mlango ambaye ya kuamrisha kurudisha amana kwa wenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Allah anatuambia hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya'murukum, anawaamrisha an tuaddu al-amanati ila ahliha, kurudisha zile amana kwa wenyewe. Yani kama umekabidhiwa amana au mtu amekukabidhi amana, Allah anatuamrisha kuwa turudishe zile amana kwa watu ambao kwamba wamekukabidhi zile amana. Ni Suratu Nisa aya 58. Waqala subhanahu wa ta'ala, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal faabayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia amana mbingu na ardhi na majibal, na Allah subhanahu wa ta'ala pia akapatia amana juu ya mlima, yani akajaribu pia kuwapatia amana mlima na majabali na mbingu na ardhi. Faabaina an yahmilnaha, wakakataa kuchukua zile amana kwa sababu amana ni nzito sana. Faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, wakakataa kuchukua zile amana wakajihurumia. Wa hamalaha al-insan, na mwanadamu akakuwa ni mwenye kukimbilia ile amana na akichukua ile amana. Innahu kana dhaluman jahula, hakika mwanadamu amekuwa ni mwenye kudhulumu nafsi yake na mwenye kuwa kuja na ujinga, yani hakuwa anajua amana ni uzito, mwanadamu akachukua ile amana. Kisha Allah anasema innahu kana dhaluman jahula, hakika mwanadamu amekuwa ni mwenye kudhulumu nafsi yake na akakuwa amefanya ujinga kwa kuchukua ile amana, kwa sababu amana ni kitu ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesisitiza sana, amezungumza juu ya amana, wanadamu waichunge ile amana, kwa sababu ukichukua amana, amana iko katika riqab yetu, iko katika shingo yetu, lazima kila mtu arudishe amana namna amekabidhiwa ile amana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu anatuambia anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ayatul munafiqi thalath idha hadatha kadhab, idha haddatha kadhab, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khan, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslim. Na hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ayatu munafiqi thalatha, alama ya kujua unafiki ni tatu, alama ya kujua mtu munafiki ni tatu. Idha haddatha kadhaba, kila pindi akikuongelesha usema uongo, yani kila akikuongelesha huyo anasema uongo. Wa idha wa'ada, na kila akichukua ahadi akhlafa, ile ahadi haitengezi, yani yeye ile ahadi ambayo amechukua mara nyingi haitengezi ahadi vile inatakana atengeze. Wa idha tu'mina khana, na kila akiaminiwa pia ufanya khiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu anatuambia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ayatul munafiqi thalath, alama za kujua munafiki ni tatu. Idha haddatha kadhaba, kila akiwahadithia au kila akiwaongelesha munafiki yeye husema uongo. Wa idha wa'ada akhlafa, na kila akichukua ahadi huyo munafiki hatengezi ile ahadi yake. Wa idha tumina khana, na kila akiaminiwa juu ya mambo yeye hufanya khiana. Hiyo kumaanisha kuwa yeye si mtu mwaminifu. Hadithi ni muttafaq alayhi, hadithi imepokea na Bukhari na Muslim. Na riwaya inasema katika riwaya wa insama wa salla wa zaama annahu muslim, huyo mwenye anaonekana hizo alama tatu, hata akakuwa ni mtu ambaye anafunga na yeye ni mtu ambaye kwamba anasali na anadai kuwa yeye ni Muislamu, maadama ako na munafiki, yeye ni munafiki, hata akifunga na akasali na akadai kuwa yeye ni Muislamu. Hadithi ya pili, hadithi ya Hudhaifa bin Yaman radhiyallahu anhu wa ardah. Hudhaifa ni sirru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye kwamba alikuwa anahifadhi siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Hudhaifa radhiyallahu anhu wa ardah, qala hadathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadithain, wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhadithia hadithi mbili. Hadathana anna al-amanata nazalat fi jadri al-qulub ar-rijal, wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhadithia ya amana iko katika moyo wa baadhi ya wanadamu, moyo wa baadhi ya wanaume. Thumma nazala al-Quran, kisha wakati wa jahilia amana ilikuwa inapatikana katika moyo ya baadhi ya wanaume.
Kisha thumma nazala alquran, kisha Qur'an ikateremka. Fa'alimuna min alquran, wakatufundisha katika Qur'an, waalimuna min sunna, na wakatufundisha katika sunna. Thumma hadathana, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupatia hadithi an raf'i al-amana, kuwa hiyo amana ambayo kama ilikuwa wakati hiyo na Qur'ani ikazungumza na sunna Mtume sallallahu ikazungumza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawazungumzia pia hadithi nyingine. Kwa hiyo amana itakuja kunyanyuliwa, kuna wakati amana itanyanyuliwa. Faqala yanamu ar-rajul, mmoja wenu atalala usiku, fatuqbadu al-amana, ile amana itanyanyuliwa, itaondoshwa min qalbi, katika moyo ya wanadamu, yani min qalbihi, katika moyo huyo mtu ambaye kama alikuwa na amana. Fayadhillu atharuha mithlu wakati, itaonekana athari ya amani mfano ya mtu ambaye kwamba amechomeka. Yani mtu akichomeka, alama ya kuchomeka inaonekana katika mili yake. Idhan mtu amani ikiondolewa katika moyo wa wanadamu au moyo wa mwanadamu, amani ikitolewa itapatikana alama ya kuonyesha amana, kulikuwa na amana hapa, katika athari ya kuonyesha kuwa kulikuwa na amana. Thumma yanamu nauma, thumma yanamu mwingine naumatan fatukbidu al-amana, kisha mwingine atalala, kisha amana pia itanyanyuliwa min qalbihi, katika moyo yake. Fayadhillu atharuha, itaonekana athari ya amani, athari ya uaminifu wa amana katika mithlu athari majali kajamri, itaonekana mfano ya amana, mfano ya athari ya mtu mathalan ambaye kwamba amekaribisha mguu yake au sehemu yake ya miili yake katika sehemu ambayo kama kuna moto. Yani kila moto akikaribia moto ile mwanadamu huhisi kuwa amechomeka, au mwanadamu anaweza akachomeka juu ya miili yake ikatokea athari ya kujaa maji katika miili. Hiyo ni athari ya mtu ambaye kwamba atalala usiku kisha amana itanyanyuliwa. Ala rijlihi, ala rijlika faqad, mathalan mtu akalala kisha akaonekana mathalan ikanyanyuliwa amana, mfano ya kajamra, mtu ambaye kwamba amekaribisha mguu yake katika kala moto kisha akachomeka, ile athari ikaonekana katika yeye pia akaona athari. Fatarahu, utamuona katika, yani katika sehemu ambayo kwamba hiyo athari ya moto itaonekana, mutabarrian, ataonekana ile athari katika sehemu ambayo kwamba imechomeka au inajaa maji katika mwili yake. Walaysa fihi shay'un, na hakuna kitu yote, kwa sababu yote ni athari. Yeye anaona kuwa kila akikaribisha moto ndio yeye apate ile athari ya moto, au mwili yake ikichomeka pia itaonekana athari. Asa mithlu atharati majli kajamrati darjatihi, anasema ala rijlihi, anasema mfano itaonekana athari ya kuchomeka kwake wakati akikaribisha mguu yake katika sehemu ambayo kwamba kuna moto au kuna kitu ambayo kwamba inachoma. Thumma akhadha hasa, kisha akachukua kajibe kidogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fatahrajahu ala rijlihi, akaweka katika mguu yake. Fayusbihu an-nas yutabi'unahu, kisha wanadamu huko sahaba wanakuwa na mtazamo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala yakadu ahadun yuaddi amanata hatta yuqalu inna fi bani fulana rajulan aminan hatta yuqalu lirrajul ma ajlada. Anasema itaonekana yani wakati wa akhiru zaman kuwa amana, yani ambaye kwamba watu walikuwa wanaahidiana zamani na watu walikuwa wanajuana kuna amana, wakati mwisho wa zama amana itanyanyuliwa. Ikinyanyuliwa amana itaonekana kwa wanadamu hawa, hata yuqalu, watu watasema inna fi bani fulani rajulan, hakika wana wa fulani kuna mtu ambaye kwamba anajulikana ni amini, mtu ambaye kwamba mwaminifu sana. Hata yuqalu lirrajul, mpaka ataambiwa huyo mtu ambaye kwamba anaonekana mwaminifu, ma ajlada, huyo mtu ni mtu ambaye kwamba ni qawi, ni mtu ambaye kwamba mashaallah, yani ni mtu ako na nguvu ya kutekeleza amana. Ma atrafahu ma aqala, ni mtu ambaye kwamba ako na akili, ni mtu ambaye kwamba ako na busara, kwamba anahifadhi amana, kwa sababu anahifadhi amana. Wama fi qalbi mithqalu habatin min khardal min al-iman, inawezekana kuwa hakuna imani katika moyo ya huyo mtu ambaye kama anahifadhi amana. Au inawezekana hawa ambaye kama wanazungumza juu ya amana, yani imani hii haijashuka katika moyo yao. Walaqad ata ala zamanin, ya itakuja wakati wa zama, ma ubali ayyukum bay'atu lakin kana musliman, itakuja zama ambaye kwamba mtu atataka kufanya biashara na mtu ambaye kwamba huyo mtu atakuwa ni Muislamu au atakuwa ni ala dini ayi dini, yani atakuwa ni Muislamu au atakuwa ni mtu ambaye kama ako na dini ya Kinasara au atakuwa ni mtu ambaye kama atakuwa na dini ya Kiyahudi.
La yuraddannahu ala sa'aihi, yani ni mtu ambaye kwamba anajua kutengeza amana, kwa sababu itamisha zama itakosekana mtu ambaye kwamba hata akakuwa ni Muislamu ambaye kwamba ni mwaminifu, kwa sababu amana itanyanyuliwa. Amma al-yawma fala kuntu utabi'u minkum, anasema zamani Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mtu anaweza mtu akafanya biashara na Myahudi au Munasara au Muislamu, kwa sababu kulikuwa na amana. Amma al-yawma, ama leo, fama kuntu utabi'u minkum illa fulanan wa fulana, anasema leo sitapata mtu au ambaye kama nizafanya na biashara ila mtu fulani na mtu fulani, yani watu wachache sana. Zamani ilikuwa ni watu wanafanya biashara, ima Myahudi, ima Munasara, ima Muislamu, watu walikuwa wanaaminiana. Lakini hivi sasa anawaambia kuwa haitapatikana mtu ambaye kwamba ataweza kuwa pamoja na mwenzake katika sharaka, katika biashara, illa fulan au fulan, inna watu wawili au watu ambaye kwamba ni wenye kuhesabika. Wa fi hadithin, hadithi Abu Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi Hudhaifa radhiyallahu anhu wa Abu Hurairah radhiyallahu anhuma, qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yajma'u Allahu tabaraka wa ta'ala annasa, Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya wanadamu, fayaqumu almu'minuna, watasimama waumini, hatta nuzlafu lahum aljanna, paka janna watatengezewa, atakuwa janna itapambwa ile janna. Fayatuna Adama, watakuja Nabiyullahi Adam, yani janna watatengezewa waumini wakisimama. Anasema hata yatuna Adam, fayatuna Adam alayhi salatu wassalam wa ala nabiyina atamma taslim, watakuja Nabiyullahi Adam. Fayaquluna, tamambia ya abana istaftah lana aljanna, yani wakati wameona janna na uzuri wa janna watatamani kuingia katika janna. Watakuja Nabiyullahi Adam, watamwambia Nabiyullahi Adam, ewe Adam, ewe baba yetu Adam, istaftah lana aljanna, tufungulie mlango wa janna. Fayaqulu, atawambia wahal akhrajakum min aljannati illa khati'atu abikum, anawambia kuwa hakuna sababu ambayo imewatoa nyinyi janna ila kwa dhambi ya baba yenu Adam. Yani hakuna sababu kubwa ambayo kama imewatoa janna ila kwa sababu ya dhambi kubwa ya baba yenu Adam. Atawambia lastu bisahibi dhalik, atawambia kuwa mimi si mtu ambaye kwamba naweza chukua shafaa leo nikawa shafii au leo nikaombea Allah subhanahu wa ta'ala mkafungule mlango wa janna. Kisha atawambia idhhabu ila ibni Ibrahim, endeni kwa mwanawe Ibrahim Khalilullah, huyo ni mtu ambaye kama mpenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fayatuna Ibrahim, watakuja kwa Nabiyullah Ibrahim. Fayaqulu Nabiyullah Ibrahim, akawaambia lastu bisahibi dhalik, mimi sikuwa ni mwenye kuwapatia shifaa, sikuwa ni mtu ambaye kama anaweza waombea mkapata shifaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia Nabiyullah Ibrahim, atawambia inma kuntu khalilan min wara'in wara i'madu, anakamwambia hakika mimi nimekuwa ni khalil, nimekuwa ni kipenzi, lakini sikuwa ni mtu ambaye kama niko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha atamwambia i'madu, endeni kwa Musa, kallamahu Allah taklima, alimwongelesha Allah ana kwa ana, yani Musa alimwongelesha Allah subhanahu wa ta'ala. Fayatuna Musa, watamkujia Nabiyullah Musa. Fayaqulu Musa, atawambia Nabiyullah Musa, atawambia lastu bisahibi dhalik, mimi sio kuwa mtu ambaye kama anaweza wachukulia shafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhhabu ila Isa, eneni kwa Isa, kallamahu Allah kalimatullah wa ruhu, eneni kwa Isa, kwa sababu Isa ni kalimatullah wa ruhu min. Fayaqulu Isa, atawambia lastu bisahibi dhalika, mimi sikuwa ni mtu ambaye kwamba anaweza wachukulia shafaa au akawachukulia Allah subhanahu wa ta'ala, akaombea Allah mpaka mkaingizwa katika janna au mkafungulia mlango wa janna. Kisha Isa atamwambia lastu bisahibi dhalika, mimi sikuwa ni mtu ambaye kwamba anaweza wachukulia shifaa. Fayatuna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, watakuja kwa Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi, watakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayaquluna, watamwambia fayuadhanu, fayatuna Muhammadan, watakuja mtume kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fayaqumu Mtume sallallahu alayhi wasallam atasimama. Fayuadhanu lahu, atapatiwa ruhusa, kwa sababu imekuja katika hadith Mtume sallallahu alayhi wasallam atasujudia chini ya harshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamwambia nyanyua kichwa, isal tu'ta, shafi' tushaffa, Ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam atasujudu chini ya arshi ya Allah, kisha Allah atamwambia Muhammad, nyanyua kichwa yako, uliza utapewa, na ukitoa shafaa pia Allah subhanahu wa ta'ala atakusikiza ile shafaa ambayo kwamba unatoa. Nabiullah Muhammad fayuadhanu lahu, atapatiwa ruhusa kutoa shafaa. Wa tursalu al-amana warahimu fayaqumani jambei. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam atatoa shafaa, kisha itakuja amana, itakuja na itakuja na rahim, itakuja itasimama kando kando ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itasimama kando kando ya sirat, ala jambei sirat, yaminan wa shimalan, itasimama kando kando ya sirat, yani rahim, yani ukoo pamoja na amana, itasimama kando kando ya sirat. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema yaminan wa shimalan fayamurru awwaluhum kalbarqi, yule ambaye kama atapita sasa katika sirat atapita kana kwamba kalbarqi, ni kama yani kalbarq. Kisha faqultu ya biabi wa ummi ayu shay'in marra kalbarqi, ni nini kitu ambaye kama imepita kama barq, yani kando kando sirat, rahim pamoja na amana itasimama. Yule ambaye kama atapita kalbarqi, mtu ambaye kama ako na amana na mtu ambaye kwamba anaunga vizazi. Anasema faqultu biabi wa ummi ayu shay'in marra kalbarqi alam tara kayfa yamurru wa yarji'u fi taraf al-ayn, hujaona kitu ambaye kama inapita mbele yako kana kwamba ni namna unafungua macho yako na unafunga imeshapita. Anasema thumma marra katairi, mwingine atapita kana kwamba amepanda, yani ndege imepita, ndege imepita. Wa ashaddu rijala tajri bihim a'maluhum wa nabiyuhum qa'imun ala sirat. Anasema na wengine watasimama watapita juu ya sirat, yani kwa uzito. Tajri fi bihim a'maluhum, wengine watapita juu ya sirat namna walifanya amali zao katika dunia. Wa nabiyullah Mtume sallallahu alaihi wasallam qa'imun ala sirat, amesimama sirat, anaangalia namna watu wanapita. Yaqulu rabb, Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia Allah, yaqulu rabbi sallim sallim. Na huko Mtume sallallahu alaihi wasallam atasimama kando kando ya sirat, kila mtu akipita, kila mtu akipita, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba dua hii, anasema ya rabbi sallim sallim, ewe Allah salimisha salimisha. Hata anasema tajizu al-a'malu al-ibad, paka zile amali ambayo kama waja wanafanya itakuwa ni amali ambayo kama imeisha, yani watu watakuja amali zao ni ndogo sana. Tajizu al-a'mal, yani amali itaisha paka mtu wakati anapita juu ya sirat inaonekana amali yake imeisha. Hata tajia ar-rajula, kapaka mtu atakuja la yastati'u sayra, hawezi akapita juu ya sirat, kutembea juu ya sirat, illa zahfan, ila huko anajikokota, ila huko anajikokota juu ya sirat. Wa fi hafatai sirat kalalibun, na huko huko kando kando ya sirat kuna machuma ambayo kama zinashika watu, muallaqatun, zimewekwa hapo, ma'muratun, imeamrishwa, bil akhdhi man umirat bihi, itachukuliwa, itamchukua mtu ambaye kama imeamrishwa juu ya kuchukua. Kuna machuma ambayo kama zimewekwa pale, ambaye kama mtu ambaye kama ameshindwa kupita juu ya sirat, zile chuma inamshika, inamchukua. Anasema umirat bihi famagdushun najin wa mukaddasun fi nar. Anasema mwingine ataokoka kwa ile ya namna, yani zile chuma inachukua, inaweza akoka na akapita juu ya hizo chuma, na mwingine akachukua zile chuma akarushwa ndani ya moto wa jahannam, aliyadhu billah. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walladhi nafsi Abi Hurairata walladhi nafsu Abu Hurairah. Abu Hurairah sasa anaongea ambaye apokeza hadithi, anasema walladhi nafsu Abi Hurairata biyadihi, na hapa juu ya mtu ambaye kwamba Allah ambaye kwamba amemiliki nafsi ya babangu kwa mkono wake. Wa in qa'ru jahannama la 70 kharifa, anasema hakika shimo ya moto wa jahannam aliyadhu billah ni mfano wake ni mfano wa mtu kuingizwa ndani ya moto miaka 70, yani kutembea ndani ya moto hiyo urefu wako ni miaka 70 ndani yake, aliyadhu billah. Yani mtu kuingizwa ndani ya moto ni kama mtu kutembea miaka 70 au mtu kutembea sehemu miaka 70. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Muslim. Wa an Khubayb Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhuma anasema Khubayb anasema Abdullah ibn Zubair radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu awe radhi na Allah, yani Allah awe radhi na wao wote, asema lamma waqafa Zubair yawm al-Jamal, siku ile ambayo kama kulikuwa na vita ambayo kama yani inajulikana kama vita wa Jamal, yani vita wa ngamia. Siku ile ambayo sahaba wanaenda wakapigana na wao kwa wao, walikuwa wanapigana wakati wa akhir zamani, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa. Anasema wakati tuko katika vita wa Jamal, daani, akaniita. Falamma waqafa Zubair yawm al-Jamal, Zubair aliniita wakati wa vita wa Jamal. Faqumtu ila jambi, nikasimama kando yake. Faqala, akanambia, ya bunayya, ewe kijana wangu. Khubab ni mtoto wa Zubair, mtoto Abdullah ibn Zubair. Akanambia, ewe kijana wangu, innahu la yuqtalu al-yawma illa dhalimun au madhlum, hakika leo mwenye atauliwa ni mtu ambaye kwamba amefanya dhulma au ni mtu ambaye kwamba amedhulumiwa. Hawa watu wawili ndio leo watamalizwa. Ima mimi nimedhulumu nitauliwa, ima mimi ni dhalim ambaye naua watu ambaye kwamba pia nitauliwa. Wa inni la arani illa sauqtalu al-yawma, hakika mimi nafsi yangu inaniambia kisha kuwa mimi leo nitauliwa. Inni la uqtalu al-yawma, leo nitauliwa, madhluman, hali kuwa nimedhulumiwa. Wa inna min akbar hammi, hakika kitu ambaye kwamba leo iko katika moyo yangu ambaye kwamba inanipatia stress, inanipatia humum. Anasema inna min akbari hammi ladaini, kitu ambaye kwamba leo inanipatia stress ni deni yangu. Niko na deni ambaye kwamba niko naye na leo nikiuliwa niko na deni. Anaambia mtoto wake. Kisha akaambia mtoto wake, ewe kijana wangu, leo mimi nikiuliwa, akaambia mimi nikiuliwa nataka deni yangu hunilipizie kwa mali yangu, yani utoe uchukue mali yangu uuze, kisha utoe ile deni ambayo kwamba mimi nadaiwa. Uza mali yangu kisha toa ile deni ambayo kwamba nadaiwa. Kisha mtoto alimuuliza, min akbar hammi ladaini afatara dainuna yubqa min malina shay, unaona deni yako itabakisha kitu katika mali yetu? Thumma qala, akamwambia, ya bunai, ewe kijana wangu, bi malana. Mtoto anamuuliza babake, hii deni ambayo kama uko naye, unaona kuwa katika mali yetu kuna kitu imebaki ambayo kama itaizalipiza hii deni yako, ewe babangu? Baba akamwambia mwanawe, bi malana, bi malana, uza mali yetu ambayo kama tuko naye, aqdi daini, toa deni yangu ambayo kama niko naye, deni ambayo kama niko naye toa. Wa ausa bithuluthi wa thuluthi libani, akaambia thuluthi ametoa wasia naye, na thuluthi ya pili akasema kuwa hiyo ni ya watoto, yani libani Abdullah ibn Zubair, watoto wa Abdullah ibn Zubair. Hii thuluthi ambayo kama imebaki ni thuluthi ya watoto wa Abdullah ibn Zubair. Thuluthun wa thuluthun, qala thuluth thuluth, kisha toa thuluthi. Qala fa in fadda min malina ba'da qada'i ad-dayn shay'un qultu labbayka, anasema anasema libanika, anasema mali yako ikibaki, mali ikibaki bado umepata Abdullah bin Zubair, mali ambayo kama itabaki libanika, utapatia watoto wako. Ewe Abdullah, watoto wako utapatia ile mali ambayo kwamba itabaki. Qala Hisham, wa kana ba'du walad Abdullah qad waza ba'du bani Zubair. Anasema na Abdullah akamwambia, yani qala Hisham, tapatia Hisham kwa sababu baadhi ya watoto Abdullah walikuwa wameungana na Zubair, yani wameungana na grupu nyingine ambayo kwamba walikuwa na, anasema wakana ba'du wala Abdullah qad waza ba'du bani Zubair Khubayb Ubad walahu, yani watoto baadhi Abdullah walikuwa pamoja na Zubair wa Khubayb wa Ubab, hawa ni watoto wa Abdullah ibn Zubair kwamba anaambia kupatia hao mali ambayo kwamba itabaki. Anasema wali yawma idhin 9 banin wa 9 banat, siku hiyo alikuwa na watoto vijana 9 na wasichana 9. Qala Abdullah faja'ala yusini bidaini, hakuwa ananiasia bidainihi, huko ananipatia wasia juu ya deni ambayo kwamba anadaiwa, anaambia lipize ile deni ambayo kwamba nilipizie deni ambayo kwamba anadaiwa. Wa yaqulu ya bunayya, ewe kijana wangu, in ajista an shay'in minhu fasta'in alayhi bimaulaya. Qala fa wallahi ma radaitu wama arada hatta qultu ya abati Min maulaka? Qala Allah. Anasema wakati ukishindwa ile deni yangu, yani umeshindwa kulipiza deni, muombe Allah ambaye ni maulaya, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akusaidie juu ya kulipa hiyo deni. Fasta'in bihi alayhi min maulaya. Qala fa wallahi ma daraitu, sikujua ma arada hatta qult, sikujua kitu gani anamaanisha, hata qult, mpaka nikamuuliza abati, ewe babangu, man maulaka, nani maulaka, maula ambaye kwamba unasema ni nani? Akasema Allah, maulaya ambaye anasema. Qala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fa wallahi ma waqa'at fi kurbatin min dainin illa qultu ya maula Zubair iqdi anni dainahu. Anasema sikupata shida ila huko nilikuwa naomba ya anaambia Allah, ewe Allah, ewe Mola wa Zubair, ewe Allah mlipize Zubair deni yake. Anasema faqabid, anasema fayaqbidahu dainahu, anasema ya qultu ya maula Zubairi aqdi anhu dainahu faqabadahu fayaqbidahu. Allah subhanahu wa ta'ala nikamwomba kwa kusema ewe Mola wa Zubair mlipizie Zubair deni yake, ila Allah subhanahu wa ta'ala amelipiza ile deni. Faqultu faqutila Zubair, Zubair siku hiyo akauliwa, walam yada daynan dinaran wala dirhama illa ardaini minhuma ghayatun wa ihda ghabatun wa 11 dara bilmadina. Anasema hakuacha Zubair kitu wa mali ila ardhi mbili ambayo kwamba moja iko katika Madina na moja ilikuwa ni msituni tu, wa darani bilbasra, na nyumba mbili ambayo kwamba ilikuwa upande wa Iraq, daru Kufa wa daru bibasra, na dara Masra, na nyumba moja ambayo kwamba ilikuwa pia upande wa Masri. Hizo ni mali ambayo kwamba Zubair Abdullah ambaye aliwacha. Qala wa inma kana dainuhu alladhi kana alayhi anna ar-rajula kana yatihi bilmali fayastawdi'uhu iyyahu fayaqulu Zubair la walakin huwa salafun inni akhsha alayhi dai'a. Alikuwa watu walikuwa wanakuja kwa Zubair, Abdullah bin Zubair, anamwambia tuwekee mali, na huko yeye alikuwa anapenda kuwawekea, na huko wao walikuwa naogopa, yeye alikuwa anaogopa kushika mali kwa sababu alikuwa anaona uzito kushika ile mali. Walakin huwa salafun inni akhsha alayhi dai'a, anasema hakika tushikie mali, lakini yeye alikuwa anaogopa kwa sababu dai'a ni kitu ambaye kama unashika au kitu ambaye kama unapewa ni kama amana unapewa, ile amana ambaye kama alikuwa anapewa alikuwa anaogopa sana. Ama wa ila imaratin faqat wala jibayatin wala kharab, na zile mambo ambayo kama mali ambayo kama ilikuwa inaingia katika dola za Kiislamu, ima ni kharab, ima ni janaba, ima ni jibaya, ima ni kharaj, hizo ni mali ambayo kwamba wala shay'in illa an yakuna fi ghazwin ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hizo yote ni kitu ambayo kwamba yeye Abu Zubair hakuwa ana yani sijali yani yeye kuipokea. Anasema ama imaratun faqat wala jibala wala khara wala shay'in illa an yakuna fi ghazwati ma'a rasulih. Hizo vitu ambavyo kama alikuwa akipata labda akikuwa pamoja na mtume katika vita, akipata ile vitu ambavyo kama wengine wanapewa. Ila ghazwati ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam au ma'a Abi Bakr au ma'a Umar au ma'a Uthman. Faqala Abdullah fahabistu ma kana alayhi min ad-dayn fawajadtuhu alfa alfin wa mathna alfa alfin wa mi'atay alfin. فلقي حكيم بن حزام عبد الله بن الزبير فقال يا ابن أخي كم على أخي من دين؟ فكتمته وقلت منه 1000. فقال حكيم والله ما أرى أموالكم تسع هذا. فقال عبد الله رأيتك إن كانت 1000 ألفي و200,000. قال ما أراكم تطيقون هذا فإن عجزتم عن شيء منه فاستعينوا به. Akati alimuuliza deni ambayo kama anadaiwa babake, akamuuliza yani deni ilikuwa ni deni kubwa sana, akaificha kusema ile deni yani juu ya Hakim ibn Hizam. Hakim ibn Hizam anasema ni ibn akhi, mtoto ndugu yake, lakini akamwambia kuwa anadaiwa 100,000, akamtajia pesa ndogo mwanzo, kisha akaambia pesa ni kubwa sana, sidhani kama mtaweza kulipa. Kisha anasema nikamwambia unaonaje kama pesa ni zaidi ya hiyo? Yani in ra'aita in kanat alf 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 alfin alfai alfin wa mi'atay alf, unaonaje pesa ikikuwa ni hizo 100,000 au 200,000 au hizo 200,000 ambayo kama nakutajia, unaonaje? Akasema, akamwambia ma arakum tutiquna hadha, sidhani kama mtaweza kulipiza hiyo mali. Akamwambia Fa in ajastum, mkishindwa kulipiza hiyo deni, kulipiza hiyo deni ya ndugu, yani ya ami yangu huyo Zubair, anasema fasta'inu bi, kuja uombe msaada kutoka kwangu, mimi nitakuwa mwenye kukusaidia. Qala wa kana Zubair qad ishtara ghaya wa qad ishtara ghabatan bi 70 wa 100,000. Zubair alikuwa amenunua sehemu katika sehemu ambayo kama alinunua bi 70 wa 100 bi 70 wa 100,000, kwa 70 au 100,000, yani 170 au 100,000, au amenunua 70 au amenunua na laki moja, yani kwa pesa wakati hiyo. Fabaa Abdullah bi alf alfin, Abdullah akauza kwa alf alf, yani 100,000 na zaidi yake, au akauza zaidi ya hiyo pesa bi alf alfin, yani zaidi ya pesa ambayo kwamba amenunua. Fabaa Abdullah ibn Zubair wa 700,000, kwa zaidi ya 700,000, yani zaidi ya 700,000. Huko alikuwa ni 70, kisha akauza zaidi ya 700,000, kisha ambaye kwamba iliyosaidia. Anasema abaa, anasema thumma qad ishtara ghabatan bi 70 100,000, fabaa Abdullah bi alf alfin wa 700,000. Thumma qama, kisha akasimama, faqala man kana lahu ala Zubairi shay'un falyuwafina bilghaba. Asema yote ambaye kama anadaiwa au Zubair, Abdullah ibn Zubair alikuwa anamdai au anadaiwa na Zubair, anifate nimpatie deni yake. Faatahu Abdullah ibn Jaafar, Abdullah ibn Jaafar akamkujia, wa kana lahu ala Zubair 400,000, alikuwa juu ya Zubair amechukua kama 400,000, 400,000. Faqala li Abdullah in shi'tum taraktuha lakum, faqala Abdullah la, qala wa in shi'tum ja'altumuha fima tukhrijun. Anasema Abdullah Jaafar akamwambia, Abdullah ibn Jaafar akamwambia, kama mnataka nizawaachie hiyo pesa ambayo kama baba yenu amechukua kutoka kwangu, na kama mkitaka pia hawa ambao kama mnataka walipizie deni yao pia mnaziweka katika hiyo deni ambayo kama mnataka kutoa. Qala la, fa in shi'tum ja'altumuha fima tukhrijuna in akhrajtum, faqala Abdullah la, faqta'u li qit'atan, faqala Abdullah laka min huna, min ha huna ila huna. Akakuja katika shamba akaambia kuwa pia mkitaka mnaweza mnikatie hii shamba au ardhi ambayo kama mnakata, nikatieni ardhi ambayo kama kiwango hiyo pesa ambayo kwamba Zubair alikuwa amechukua. Anasema faqta'u li qat'atan, faqala Abdullah laka min huna ila huna, wakaambia kwa tunakukatia kuanzia hapa mpaka pale, wakamwonyesha sehemu ambayo kwamba atakatiwa katika ardhi. Fabaa Abdullah minha faqada anhu dainahu wa awfahu. Anasema akafanya hivyo hiyo kijana, kisha ile ardhi ambayo kama amefanya ikawatosheleza na akalipa zile deni ambayo kama baqiya minha arba'ata ashumin, na ikabaki pesa nzuri ambayo kama ni zaidi ya fungu 4 wa nisfu na nusu yake. Faqadima ala Muawiya, akakuja kwa Muawiya, wa indahu Umar bin Uthman wa Mundhir bin Zubair wa ibn Zam'a. Faqala lahu Muawiya kam quwimti alghaba, yani ghaba ile shamba ambayo kuna unauza, umeona yani kiwango yake, pesa yake, yani kiwango gani ambayo kwamba umefanya yani takwim kuona kuwa hii shamba inaweza ingia, yani inaweza uzwa kiwango gani. Akamwambia qala kullu sahmin bi 100,000, kila sehemu au kila fungo tulikuwa tunauza 100,000, 100,000 au 100,000 ya wakati wao ya pesa hiyo. Qala kam baqiya minha, akaambia imebaki ngapi? Qala arba'atu ashumin, imebaki fungo 4 na nusu. Faqala Mundhir bin Zubair qad akhadtu minha sahman bi 100,000, asema mimi nimechukua sehemu moja, yani nne ambayo imebaki nimechukua sehemu moja. Faqala Umar bin Uthman, Umar bin Uthman au Amru bin Uthman akamwambia faqad akhadtu minha sahman bi 100,000, na mimi nimechukua fungo ya pili. Thumma qala Ibn Zamra, Ibn Zamra akamwambia kwa faqad akhadtu minha sahman bi 100,000, na mimi pia nimechukua fungo moja kwa hiyo 100,000 ya pesa wakati hiyo ambaye kwamba ulikuwa. Faqala Muawiya, Muawiya akamwambia kam baqiya minha, hivi sasa imebaki ngapi? Muawiya anauliza sasa kijana Abdullah, akamwambia baqiya minha sahman wa nisf, imebaki fungo moja na nusu. Faqala, akamwambia Qad akhadtuhu, nimechukua mimi bi 500 wa 100,000, bi 50 wa 100,000, na mimi nimechukua ifungu ambayo kama nusu imebaki kwa 50 50 na 100,000, yani 100,000, yani nimechukua kwa zaidi ya laki mia zaidi, yani 150,000, yani takriban amechukua kutoka kwa hiyo nusu ambayo kama imebaki. Qala fabaa Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Jaafar nasibu Abdullah ibn Jaafar naye akauza nusu yake Muawiya kwa Muawiya bi 700,000 kwa 700,000. Falamma faragha ibn Zubair, wakati mtoto wa Zubair amemaliza hiyo shamba yote, ardhi yote. Falamma faragha ibn Zubair min qada'i dainahu, akamaliza kumaliza zile deni, ameuza ardhi kisha akaanza kulipa zile deni ambayo kwamba babake anayo. Faqala Banu Zubaira, asema akaambia Banu Zubair, akaambia, akaita watu wa Zubair, watoto wa Zubair wote akawaita, akaambia iqsim bainana mirathana, wakamwambia kuwa tugawanyie ile mirathi ambayo kwamba imebaki. Qala wallahi la uqsimu bainakum hatta unadi bimawsimi 4 sinin, asema mimi sitawagawanyia yani fungu yoyote katika urithi yenu. Asema la uqsimu bainakum hatta unadi bilmawsimi 4 sinin ala man kana lahu ala Zubair daynun falyatina fanuqdih. Asema sitawagawanyia urithi yoyote mpaka ninadi miaka 4 juu nane ambaye kwamba anadai babangu deni, mpaka miaka 4 ninadi nitoe, yani niwaambie watu mpaka siku ile ambayo itapata mtu au sijapata, baada ya miaka 4 ndio tutagawanya hii yani mali ambayo kwamba imebaki kutoka kwa baba yetu. Anasema falamma madha 4 sinin, wakati imepita miaka 4, qasama bainahum, akawagawanyia zile mali ambayo kwamba urithi ambayo kwamba mali ambayo kwamba imebaki. Anasema qasama bainahum wadafa'a thuluthu, akatoa thuluthi moja. Wa kana li Zubair 4 niswa, Zubair alikuwa amewacha wanawake 4. Fa asaba kullu mri'atin alfa alfa mi'ata alf, kila mwanamke akapewa alfu alf, yani wa mi'ata alf mi'ata alf, yani zaidi laki mbili yani. Fajamaa fajami'u malihi 50,000 alf, mali yake yote ikakuwa ni 50,000 alf wa mi'ata alfin, rawahu Bukhari. Mali yake ikakuwa ni laki yani 50,000 au zaidi yake au nusu ya zaidi ya nusu 150,000 au zaidi ambaye kwamba alikuwa naye. Sasa hiyo pesa yote ambayo kwamba alikuwa naye akawagawanya, wakatoa katika dini. Idhan kumaanisha kuwa mali ambayo kwamba tumepewa ya Zubair radhiallahu an, yani mali ambayo kwamba huyu mtoto anatengeza amana ya babake, amana ambayo kwamba babake naye amempatia, ndio namna ambayo kwamba ametimiza, na babake akamlazimisha kuwa, akamwambia kuwa mimi nikikufa fanya namna unilipie deni. Hivyo na namna walikuwa au vijana wakati wa sahaba ridwanullahi alayhim. Kijana akachukua ile mali ya babake akauza, ndio akauza zile ardhi ambayo kwamba mzee alikuwa naye, na ndio akalipiza deni ya babake, na ikakuwa yeye baadaye tena baada ya miaka 4 ikakuwa anatangaza deni ya babake. Baada ya kuona kuwa hakuna watu ambao kama wanajitokezea, ndio akakuja kwa ndugu zake na akagawanyia ile mali ambayo kwamba imebaki. Katika mlango wa tahrimu dhulmi wal amru biraddi almadhalim, yani mlango wa mtu kufanya yani uharamu ya kudhulumu na kurudisha vitu ambayo kwamba mwanadamu amechukua kwa dhulma. Waraddi almadhalim, narudisha zile vitu ambayo kwamba mwanadamu amechukua, kama ni ardhi, kama ni deni, kama ni kitu. Yani ni mlango wa kuonyesha kuwa ni utahrimu ya mtu kufanya dhulma na kurudisha mambo ambayo kwamba alichukua kwa dhulma. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Allah hakuwa pamoja na wenye kudhulumu. Ma lidhalimina min hamimin, Allah hakuwa anawatetea au atakuwa pamoja na wao kwa hao wenye kudhulumu. Hakuwa na mtu ambaye kwamba ako karibu nao. Hamim ni mtu ambaye kwamba yani rafiki ambaye ako karibu, wala shafi'in yuta, wala mtu ambaye kwamba atakuwa ni shafii ambaye kwamba atatiiwa siku ya Kiyama. Yani siku ya Kiyama hakuna mtu ambaye kwamba atakuja atawatetea hawa wadhalimu ambaye kwamba wanadhulumu watu. Ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta, hakuwa mwenye kudhulumu dhalimu. Min hamimin ni mtu ambaye kwamba ako karibu, rafiki ambaye ako karibu ata, wala shafi'in yuta, wala mwenye ambaye kwamba atachukua shafaa kumtetea siku ya Kiyama. Katika suratu Ghafir qala subhanahu ma lidhalimina min nasir.
Hakuwa wenye kudhulumu au kuwa hakuna mtu ambaye kama atawanusuru siku ya Kiyama. Yani wenye kudhulumu, umenye kudhulumu hatapata mtu wa kumnusuru siku ya Kiyama. An Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah ittaqu shuha fa inna shuha ahlaka man kana qablakum hamalahum ala an safaku dima'ahum wastahallu maharimahum. Anasema hadithi ya Jabir Abdullah radhiyallahu anhu anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuwa ittaqu dhulma, ogopeni kudhulumu, fa inna dhulma, hakika dhulma ni dhulumat yawm alqiyama, ni giza siku ya Kiyama. Wattaqu shuha, ogopeni ubakhili, fa inna shuha ahlaka man kana qablakum, ubakhili ni mtu ambaye imewaangamiza watu waliopita kabla ya sisi. Hamalahum, ikawapelekea ala ansafaku dimaahum, kumaga damu zao kwa sababu ya ubakhili. Yani bakhili wakati ikiingia katika kijiji ubakhili, yani wale maskini hawapati kitu ambaye kama atakana wapate, itafika wakati watu kumalizana na kumaga damu kwa sababu ya ubakhili ambaye kama wanadamu wako naye. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wamefanya ubakhili, watu waliopita waliangamizwa na ubakhili. Anasema pia anatuogopea juu ya ubakhili, kwa sababu ubakhili imewaangamiza watu ambao kama walipita kabla ya sisi. Hamalahum ala an safaku dimaahum, ikabidi yani ikakuwa ni sababu ya wao kumwaga damu zao. Wastahallu maharimahum, wakahalalisha mambo ambayo kwamba ilikuwa ni haramu wao kufanya. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Muslim. Hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasema kuwa anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala latuaddunna alhuquqa ila ahliha, hakika mtarudisha zile amana kwa watu wenyewe, yani zile huquq ambaye kwamba mko nazo mlipewa, au huquq ambaye kwamba mko nazo kujua wenzenu, mtarudisha zile huquq kwa watu wake, kama ni amana, kama nini, utarudisha kwa wenyewe. Anasema latuaddunna alhuquqa ila ahliha yawm alqiyama, hakika mtarudisha zile huquq ambaye kwamba mnadaiwa naye juu ya watu yake siku ya Kiyama. Anasema hata yuqala lishati aljal'a min shati alqarna, paka mbuzi ambaye kama iko na pembe itaambiwa kwa ilipize juu ya mbuzi ambaye kama haina pembe, ambaye kama ilikuwa na pembe. Mbuzi ambaye kama haina pembe itaambiwa ilipize mbuzi ambaye kama ilikuwa na pembe dunia, ambaye kama ilikuwa inamdhulumu au ilikuwa inamgonga, itaambiwa siku ya Kiyama ilipiza, italipizwa. Ita kumaanisha kuwa hii mambo ya dhulma au mtu kukataa kurudisha amana, hiyo ni mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha katika dini yake. Hadithi ya pili, hadithi ya tatu, hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, asema Ibn Umar, kunna natahaddathu an hijjati alwada' والنبي صلى الله عليه وسلم بين أظهرنا ولا ندري ما حجة الوداع حتى حمد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم وأثنى عليه، ثم ذكر كيشمت صلى الله عليه وسلم، ثم ذكر المسيح الدجال فانطبنا في ذكره. Anasema Abu Hurairah radhiyallahu hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alituhadithia juu ya hajjatul wadaa. Tukazungumza, kunna natahaddath an hajjatul wadaa, tunazungumza juu ya haji ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amfanya haji ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuaga umma na sahaba yake. Anasema wanabiyu baina adhhurina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pamoja na sisi, na sisi huko tunazungumza, wala nadri, wala hatujui ma hajjatul wadaa, wala hatujui hajjatul wadaa ni nini, hata hamid Allah, paka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama kisha akafanya tahmid, akamsifu Allah subhanahu wa ta'ala, wa athna alayhi, akamfanya tahmid juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, akamhumudu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akamsifu Allah subhanahu wa ta'ala, wa athna alayhi. Thumma dhakara, kisha akataja Masih ad-Dajjal na shida yake na fitna ambayo kwamba atakuja naye. Fi dhikri fantaba fi dhikri, akafanya urefu katika kutaja Masih ad-Dajjal na fitna ambayo atakuja naye. Faqala ma ba'atha Allahu min nabiyyin illa andhara ummatahu, hakuna mtume ametumilizwa katika umma yoyote illa amehadharisha ummati wake juu ya Masih ad-Dajjal. Andharahu Nuhun, Nuh alihadharisha ummati yake, wanabiyuna min ba'di, na watume ambao kama walikuwa baada ya Nuh. Fa innahu in yakhruju fikum, akamwambia sahaba, hakika Masih ad-Dajjal akitoka, fama khafiya alaykum min sha'nihi falaysa yakhfa alaykum, Anasema leo hivi sasa nawatajieni Masihi Dajjal akitokezea kwenu nyinyi mtajua mambo ambayo kama imejificha kwake yeye, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ashapatia habari juu ya Masihi Dajjal namna anakaa. Sema fama khafiya ankum min sha'ni falaysa yakhfa alaykum, mambo ambayo kama imejificha kwake yeye haitaficha siku hiyo. Kila kitu Masihi Dajjal ambaye nishawazungumzia mtajua mambo ambayo kama atakuja nayo. Anasema falaysa yakhfa alaykum inna rabbakum laysa bi'awar. Siku hiyo atakuja Masihi Dajjal, yeye ni kipofu, atakuja atajifanya kuwa yeye ni Mungu, atakuja kufanya mambo fulani ambayo kama ni watu wataona kuwa ni kama muujiza. Atawaambia kuwa Mtume sallallahu akamwambia inna rabbakum laysa bi'awar wa innahu a'war. Akamwambia kuwa hakika Allah si mtu, si chongo, hakika Masihi Dajjal ni chongo, ni mtu ambaye kama kipofu, macho upande mmoja haoni. Anasema innahu a'warun ainul yumna, hakika upande macho ya kulia yeye haoni Masihi Dajjal. Wa kana ainu ainun taq, hakika macho yake ni macho ambayo kama tafia. Ala inna Allah harrama alaykum dima'akum, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaharamishia nyinyi kumwaga damu yenu, yani watu wasimage damu yao. Dima'akum wa amwalakum, wala msichukue mali zenu kwa bila haki, yani mtu asichukue mali ya ndugu yake bila haki yoyote. Ka hurmati yawmikum hadha, ya nyinyi kumwaga mali damu zenu na nyinyi kuchukua mali ya wenzenu imeharamishwa vile imeharamishwa siku ya leo. Yani mambo ambayo kama imeharamishwa siku ya leo Hajjatul Wada, kila kitu kwenu ambayo kama leo nawaambia ni haramu kwenye nyinyi maadaama sheria imeharamisha. Ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha, ni siku yani mimi mambo ambayo kama Allah subhanahu wa ta'ala ametuharamishia, damu imeharamishwa, kuchukua mali ya mtu imeharamishwa vile Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha siku ya leo katika kijiji ya Makka ambayo kama kumwaga damu pia ni haram. Kumwaga damu katika Makka ni haram, vile imeharamishwa mambo ambayo kama damu imeharamishwa, kuchukua mali ya mtu kwa njia ambayo kama si haki pia imeharamishwa, yote ni hurma. Ka hurmikum yawmikum hadha, vile Allah ameharamisha siku ya leo na ameharamisha yani Makka Mukarrama namna imeharamishwa leo damu kumwagwa. Kisha akaambia inna Allah harrama alaykum dima'akum wa amwalakum ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha ala qad ballaghtu, akaambia kuwa hivi sasa mimi nimewafikishia kuwa dini imekamilika na damu kumwaga ni haramu. Na Masihi Dajjal historia yake akamwambia namna atakuwa na namna atadanganya watu. Kisha akamwambia kwa msimage damu zenu na msichukue mali zenu yani kwa dhulma na batil. Anasema vile Allah subhanahu wa ta'ala ameharamishwa yani kumwagwa damu katika Makkatul Mukarrama na kufanywa kuchukuliwa mali ya haram katika Makka Mukarrama. Akaambia ala qad ballaghtu, ala hal ballaghtu, ya ewe Allah shuhudia kuwa imefikisha ujumbe. Anamwambia Allah, anamwambia sahaba kuwa ujumbe ishafikisha. Naambia Allah kuwa nishafikisha ujumbe. Naambia sahaba qala na'am, qala allahumma shahad. Sahaba akamwambia wakati mtu sasa akamwambia kuwa ewe Allah, akamwambia sahaba kuwa ala hal ballaghtu, je nimewafikieni, yani ujumbe imewafikia na mambo ambayo imeharamishwa na dini nimewafikishieni. Sahaba akamwambia naam, umetufikisha dini. Akamwambia ewe Allah, Allahumma fashhad, ewe Allah shuhudia kuwa dini ishawafikishia. Akasema thalathan, akasema Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, akasema mara tatu, thalathan. Kisha akasema wailukum waihukum unzuru la tarji'u ba'di kufaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Akaambia msirudi nyuma, nyinyi msirudi nyuma mukafanya mukamwaga damu mukakuwa makafiri mukamwaga damu zenu, msirudi nyuma nyinyi kwa nyinyi mukakatana shingo. Mtume radhiallahu anhu anahadharisha sahaba pamoja na sisi kuwa tusirudi nyuma, tusikuwe makafiri, tusirudi nyuma tukapigana sisi kwa sisi tukamaga damu, namna dunia leo iko. Yani akamwambia kuwa tusirudi nyuma tukamaga damu, kumaanisha kuwa uzito wa kumaga damu ni nzito sana, kwa sababu ukimaga damu mwenzako utakuja kuuliza siku ya Kiyama kwa nini umemaga damu yake, kwa sababu damu yake ni nzito. Damu ya Muislamu ni nzito kushinda hata Kaaba, damu ya Muislamu ni nzito kushinda hata Kaaba. Idhan anasema ala inna Allah harrama alaykum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaharamishia juu yenu dima'akum, damu zenu, wa amwalukum, na mali zenu, ka hurmati yawmikum hadha, vile Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha siku ya leo.
Fi baladikum hadha, katika nchi sehemu hii ambayo ni Makkah Mukarrama. Fi baladikum hadha, katika sehemu yenu hii ya Makka Mukarrama. Fi shahrikum hadha, katika mwezi ya Dhulhijja ambayo kama uko ndani yake damu imeharamishwa kumwagwa. Kisha akamwambia sahaba, ala hal ballaghtu, ewe sahaba, akamwambia sahaba kwa nimewafikishieni? Sahaba akamwambia kuwa naam, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam umetufikishia. Akaambia Allahumma shahad, ewe Allah shuhudia, ewe Allah shuhudia kuwa umetufikishia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa uhadhari, akatoa tahadharisho, akatoa akasema kuwa wailukum, ola wenu, waihakum, na watanabihisha na wahadharisha kuwa undhuru, niangalieni sana, la tarji'u ba'di, msirudi nyuma, yani msirudi nyuma au mkakuja nyuma baada ya mimi, au la tarji'u ba'di, au msifanye baada ya mimi, la tarji'u ba'di, msikue baada ya mimi, kufaran, makafiri, yadribu ba'dukum riqaba ba'din, kisha mkaanza kupiga shingo ya wenzenu, yani mkarudi katika ukafiri, mkarudi katika, mkatoka katika dini ya Allah, au mkatoka katika manhaj sirat, mkatoka katika manhaj, mkarudi huko nyuma, kisha mkaanza kupigana, mkaanza kuuana, mkaanza kukitana, mkaanza kukatana shingo, waliyadhu billah. Idhan hiyo yote ni kitu ambayo kwamba inaonyesha kuwa Muislamu haruhusiwi kumwaga damu ya mwenzake, wala hairuhusiwi Muislamu kufanya tabia kama hizo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukulia mwenye kufanya tabia kama hiyo ni mtu kafiri. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala man dhalama qaida shirbin min al-ardi tuwiqa min ard min sab'i aradin, muttafaqun alayh. Yoyote, hadithi ya Aisha radhiallahu anha anasema yoyote ambaye kwamba atachukua ardhi ya mtu, atadhulumu qaida shibri, kiwango shibiri ya ardhi ya mtu akachukua mtu, siku ya kiyama zile ardhi sabi yote inaletwa inaingizwa ndani yake na gauziwa ndani yake, hivyo ni namna itakuwa adhabu yake siku ya kiyama. Yani usiwahi chukua qaidi shibri, kiwango shubiri ya ardhi ya mtu usiwahi chukua. Yani kumaanisha kuwa yani jihadharishe na kudhulumu na khiana. Kwa ile hadithi ya kwanza ambayo tulichukua kuwa ni mtu ambaye kama anafanya chukua hiyo na atimize hana, ni mtu ambaye kama hana uaminifu katika umma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema hadith ya Abi Musa radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah la yumli lidh-dhalimi fa in akhadhahu lam yuflithu thumma qara'a qawluhu ta'ala wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja Abu Musa radhiallahu anhu anapokea hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam inna Allaha la yumli lidh-dhalimi, hakika Allah anapatia chance wenye kudhulumu, yani anapata chance. So unaona mtu anadhulumu, atadhulumu leo, atadhulumu kesho, anapatiwa chance. Allah subhanahu wa ta'ala anapatiwa chance, anapatiwa chance. Inna Allaha la yumli lidh-dhalimi, anapatiwa huyu mwenye kufanya dhulma, anapatiwa chance, yani ataishi. Hata anasema fa idh akhadhahu, Mwenyezi Mungu anampatia chance, sanastadrijuhu min haythu la ya'lamun, anapewa chance hapa na pale mpaka siku ile Allah subhanahu wa ta'ala ataishi, atamshika huyu mwenye kudhulumu. Dhalim huyu atashikwa, lam yuflitu, hataponyoka kwa mkono Allah. Allah atamshika na adhabu yake. Inna akhdahu alimun shadid, yani Allah akishika hawezi akaponyoka kwa mkono Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Allah adhabu akimshukishia au akitaka kummaliza atamaliza tu, lakini dunia atapewa chance, atapewa chance afanye ile mambo ambayo anafanya, hadhulumu namna anadhulumu, Allah anampatia chance. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma maneno ya Allah, qawluhu ta'ala wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalimah inna akhdahu alimun shadid. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma aya ambayo iko katika suratul Hud, akamwambia wakadhalika akhdhu, hivyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala akichukua qaryatin, kijiji, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura, Allah akichukua kijiji ambaye kama ilikuwa anafanya dhulma, ilikuwa anafanya maasi na machafu, Allah akichukua ile kijiji akhadha, yani idha kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya, akichukua kijiji ambaye kama labda inafanya dhulma, idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid, hakika kuchukuliwa kwa Allah Ni adhabu, yani akichukulia Allah subhanahu wa ta'ala adhabu yake ni kali sana. Yani Allah akitaka kumaliza mtu ni anamaliza mara moja. Ila kumaanisha kuwa hii dhulma na hii yani mtu kufanya kudhulumu mwenzake na kuchukua mali yake na kumwaga damu yake ni mambo nzito, lakini hivyo hivyo utapata pia watu ambaye wanajiingiza, watu ambaye kwamba kila kitu ambaye kwamba yeye ambaye kwamba anadhulumu, anachukua huu, anachukua kile, anachukua kile, yani muhimu yeye ni kuchukua tu, hajui kuwa anadhulumu wenzake. Inda Allah ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya hadithi ya Abi Musa radhiyallahu anhu asema inna Allah la yumli lidhalimi, hakika Allah yumpatie chance mwenye anadhulumu. Fa in akhadhahu lam yuflithu, Allah akimchukua huyu mtu hakuwa ni mtu ambaye kama anaweza ponyoka. Thumma qara, kisha akasoma. Thumma qara, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma maneno ya Allah, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Akasema kuwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala akichukua kijiji, idha akhadha alqura kadhalika akhdhu rabbika, hivyo namna inakuwa Allah akichukua. Kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid, hakika Allah kuchukuliwa kwa huyo itakuwa ni adhabu yake ni adhabu kali. Wakadhalika akhdhu rabbik, Allah akichukua mtu yote au akichukua kijiji, wa hiya dhaliman, halikuwa kijiji ina dhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, inna akhdahu alimun shadid, inna akhdahu alimun shadid. Hadithi ya Muadh radhiyallahu anhu, hadithi ya Muadh radhiyallahu anhu, Muadh hadithi yake inasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ba'athani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala, akamwambia Muadh, innaka ta'ti qauman min ahli alkitabi fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah wa inni rasulullah fa innahum ata'uka bidhalika fa in ata'uka bidhalika fa'lamhum anna Allah qad iftarada alayhim 5 salawatin fi kulli yawmin wa layla, في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوك بذلك فأعلمهم أن الله سبحانه وتعالى قد افترض عليهم صدقة تؤخذ من أموالهم وترد على فقرائهم، فإنهم أطاعوا بذلك فإياك وكرائم أموالهم، إياك وكرائم أموالهم، واتق الدعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. Hadithi ya Muadh radhiyallahu anhu, anasema Muadh radhiyallahu anhu, wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtumiza, alinituma, akamtuma Muadh, ba'athani Rasul sallallahu alayhi wasallam. Anasema Muadh, wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam alinituma au alitumiza sehemu fulani, yani ile Yemen, akapeleka upande wa Yemen. Faqala, akamwambia innaka la ta'ti qauman, hakika wewe Muadh utawapata watu. Innaka la ta'ti qauman, hakika wewe utawapata watu ni ahli kitab, hawa watu ni watu wa ahli kitab, yani min alyahud wa nasara. Au utapata watu ambao kama wako na kitabu, watu kabla ya sisi, ya kabla yani wao walikuwa kabla ya sisi. Anasema la tati innaka tati qauman min ahli kitab, asema ukiwapata hawa fad'uhum, waite ila shahadati an la ilaha illa Allah, waite katika shahada ya Allah, yani wamshuhudie Allah, wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, waingie katika dini, ila shahada an la ilaha illa Allah wa inni rasulullah, nawaambia kuwa mimi ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa inni rasulullah. Fa innahum ata'u, hakika wewe wakukutii lidhalika, kwa hiyo fa'amilhum, fa'alimhum, waambie kuwa, wajulishe kuwa anna Allah qad iftarada alayhim, hakika Allah amafaradhisha juu yao 5 salawat, amewafaradhisha juu yao sala tano, fi kulli yawmin wa layla, kila usiku, usiku na mchana, yani usiku na mchana Allah amewafaradhisha sala tano. Fa innahum ata'uka bidhalika, wakakutii juu ya hiyo, wakafata wakaamini, wakasali sala tano usiku na mchana. Fa innahum ata'uka bidhalika fa'lamu Anna Allah qad iftarada alayhim as-sadaqa, wajulishe kuwa baada sala kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha juu yao kutoa zaka ya mali yao. Iftarada alayhim as-sadaqa, zaka ya mali yao Allah amefadhilisha kutoa zaka ya mali yao. Tukhadhu min aghniyaihim, hiyo zaka ya mali inachukuliwa kwa watajiri, wanapewa watu ambao kama ni wa maskini. Tukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim. Anasema fa innahum ata'uka bidhalik, wakikutii juu ya hiyo, wakikutii juu ya hiyo. Anasema wakikutii juu ya sadaqa na sala na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahum ata'uka bidhalik fa iyyaka, akaambia fa iyyaka wa iyyaka karaimu amwalihim, akaambia jihadharishe. Anasema jihadharishe sana juu ya kutafuta zile mali zao, zile mali ambazo kama ni mzuri, kama ni mbuzi, kama ni ng'ombe, kama ni ngamia, usitafute zile ambazo kama zimenona, ambazo kama mtu anaona kweli ni kitu ambaye ni mali ambayo kama anaipenda. Anasema fa in ata'uka bidhalik fa iyyaka wa karaimu amwalihim, akasema kuwa usimdhulumu mtu ukachukua mali yake ile mzuri ambayo kama anapenda, usifanye hivyo. Ukachukua mali ambayo kwamba inapendwa kwa mtu ambaye anapenda, kisha ikakuwa ukachukua mali ambayo kwamba hujaangalia, hujapatiwa, ukaanza kudhulumu wenzako. Karaima amani. Kisha akaambia wattaqi da'wat al-madhlum, ogopa sana dua ya mwenye kudhulumiwa, ogopa sana dua ya mwenye kudhulumiwa, fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, hakika hiyo dua ya kudhulumiwa kati ya dua na kati ya Allah hakuna hijab, hakuna sitara yoyote. Allah mara moja upokee dua yake. Huyo mwenye anadhulumiwa, kila akidhulumiwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, laysa bainahu wa baina Allah hijab, kati ya dua yake na Allah, yani Allah kujibu ile dua yake hakuna pazia yoyote. Mara nyingi dua, mara moja dua yake inakubaliwa. Hadithi ya Abu Humaida bin Abdirrahman, Abu Humaid, an Abi Humaid Abdirrahman bin Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu qala استعمل النبي صلى الله عليه وسلم رجل، استعمل النبي صلى الله عليه وسلم رجل من أزد يقال له ابن لتيبة، اسمه لتيبية، ابن اللتيبية. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimtuma mtu kwenda, istamala nabi ala rajulan min al-Uzdi yuqalu lahu ibn Lutaybiyah ala sadaqa. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma mtu aende akusanya sadaqa, mtu katika watu ambaye kama alikuwa Uzdi, katika Uzd, katika mtu ambaye alikuwa anajulikana kama Lutaybiyah. Faqama huyo Lutaybiyah, falamma qadima, akaenda akakusanya sadaqa. Faqala, wakati ameleta sadaqa akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha lakum, hadha lakum, hii ni yenu, wa hadha uhdiya li, na hii mimi nimepata kama zawadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtumiliza, akamtuma, akamwambia kuwa enda kusanya sadaka kisha utuletee hiyo sadaka, yani zaka, aende kusanya zaka kisha lete hiyo zaka kwa sahaba. Huyu Lutaibi wakati ameondoka akaenda akakusanya sadaka zaka, kisha akakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma qadima, wakati amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hadha lakum, hii sadaka hii ni yenu, wa hadha li, na hii ni yangu mimi, uhdiya ilayya, nimepatiwa kama zawadi. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, faqala rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ala mimbarin, akapanda mimbar, faqama rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala mimbar, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama juu ya mimbar, kisha fahamida Allah, akamhumudu Allah, wa athna alayhi, akamsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala, kisha akasema amma ba'du, amma ba'da, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fa inni istamaltu rajulan minkum ala amalin mimma wallani Allah, anasema hakika mimi nimetumiliza mmoja wenu juu ya kazi ambayo kama Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amenipatia, nikamtumiliza mmoja wenu aende anisaidie akusanye zile zaka azilete.
Fayati, kisha anakuja huyu mtu, fayaqulu, anasema hadha lakum, hii ni yenu, wa hadha hadiyatun uhdiyat ilayya, na hii ni zawadi nimepewa mimi. Hadha hadiyatun uhdiyat ilayya, nimepatiwa hii ni zawadi nimepewa mimi, given ambaye nimepewa. Afala jalasa fi baiti ummi, huyu mtu akakaa katika nyumba ya mamake. Fajalasa fi baiti ummi, akakaa juu ya nyumba ya mamake. Afala jalasa fi baiti abihi au ummi, angekaa nyumba ya babake na mamake. Hata yatiyahu hadiyatu, mpaka aletoe zawadi. Yani yeye hii kazi amefanya, mimi nimemtuma. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia sahaba, si angekaa kwao nyumbani kwa babake na mamake mpaka hakuja aletewe zawadi, aletewe sadaqa, in kana sadiqan, kama yeye anasema uongo, kama yeye anasema ukweli, yani kwa hii zaka amepewa ni yeye amepewa. Kama yeye anasema ukweli, si angebaki ndani nyumba yake. Anasema atatoka mmoja wenu atatuma sadaka, kisha atakuja atasema kuwa hii ni yenu nyinyi, hii ni yangu mimi nimepewa. Anasema mmoja wenu si angekaa kwa nyumbani kwa babake na mamake, kisha akuja aletewe sadaka, in kana sadaka, kama yeye ni mtu ambaye kama anasema ukweli. Wallahi la ya'khudhu ahadun minkum shay'an bighairi haqqin, wallahi hakuna mtu atachukua hii mali illa kwa haki. Ana hakuna mmoja wenu atachukua hii mali minkum shay'an, hakuna mtu atachukua kidogo katika mali au mali hii atachukua bighairi haqqin, illa kwa haki. Hakuna mtu atachukua hii mali bila haki, illa laqiya Allah ta'ala, illa siku ya kiyama. Asema la wallahi la ya'khudhu ahadukum minkum shay'an bighairi haqqin, hakuna mtu atakuja kuchukua hii mali bila haki, akachukua mali illa kwa na haki yoyote akadhulumu, illa laqiya Allah, illa atakuja siku ya kiyama, illa atakuja siku ya kiyama, yahmiluhu yawm alqiyama, anabeba siku ya kiyama. Fala a'rifanna ahadun minkum laqiya Allah yahmilu bighairi ba'iran lahu rughaa'un au baqaratun laha khuraa'un au shatun tay'arun. Thumma rafa'a yadayhi hatta ra'a 'ufratahu ibti faqala allahumma qad ballaghtu thalatha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akiambia kuwa hakuna mmoja wenu atachukua hii mali bila haki, yani atachukua kwa dhulma, ila siku ya kiyama ataletwa na huko amebeba ile mali ambayo kama amechukua. Hata kama mtu amedhulumu ngamia ataletwa ile ngamia. Kama mtu amedhulumu ng'ombe italetwa ng'ombe. Kama mtu amedhulumu mbuzi italetwa ile mbuzi ambaye amechukua. Kama ni shat, kama atanigondo italetwa siku ya kiyama, na huko umebeba mali ambayo kama umechukua dhuluma kwa hakika dunia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akanyanyua mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hata rafa'a, thumma rafa'a yadayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua mkono wake juu, hata ruwi dhufra ibtihi, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonekana ibti yake, ikaonekana nyele ya sehemu ya siri, sehemu ya ibti yake ikaonekana nyele ya sehemu ya mkono wake, yani ikaonekana nyele wakati amenyanyua mkono, akionekana nyele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu ya mkono wake hapo chini. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati amenyanyua mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonekana mkapo wa mkono yake uko chini. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kuwa hakuna mmoja yoyote ambaye kwamba atabeba mali ila siku ya kiyama atakuja na hizi mali ambaye kwamba amebeba. Kisha Mtume akanyanyua mkono juu mpaka akaonekana upe wa mkono wake. Faqala allahumma hal ballaghtu, akasema mara tatu, allahumma hal ballaghtu, ewe Allah nimefikisha, ewe Allah nimefikisha, akasema mara tatu. Idha kumaanisha kuwa uzito wa mtu kusema kuwa hii nimepewa na hii nimepewa kwa kufanya khiana juu ya amana ambayo kwamba mtu atapatiwa. Idhan hakuna amana ambayo kwamba utapewa hii dunia au kazi utapewa ile hiyo kazi utimize namna ambayo umepewa. Hiyo ndio namna Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anatufundisha. Hadithi ya Abu Hurairah ambayo ni hadithi ya mwisho. Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasema ani sallallahu alaihi wasallam qala man kanat indahu madlamatun li akhihi min 'irdihi au min shay'in falyatahallal minhu al-yawma qabla an la yakuna dinaran wala dirhama.
وإن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته، وإن لم يكن له حسنات أخذ منه من سيئات صاحبه فحمل عليه. رواه البخاري. حديث أبو هريرة رضي الله عنه، Mtume صلى الله عليه وسلم، Abu Hurairah radhiallahu anhu anapokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man kanat inda akhihi wa man kanat indahu madhlamatun li akhihi min irdihi au shay au min shay'in falyatahallalhu li akhihi min irdihi. Anasema Mtume sallallahu falyatahallalhu minhu alyawm qabla an la yakuna dinara wala dirhama. Mtume anaambia sahaba kwa hadithi ya Abu Hurairah, yoyote mwenye amedhulumu ndugu yake na kuna kitu amechukua kwa ndugu yake, leo hajihalalishie yani kwake yeye kabla hijakuwa hiyo jambo, kesho ya kiyama, siku ya kiyama itakuwa ni haitakuwa dinar wala dirham. Yani leo fanya halali kwa kitu ambacho kwamba ulidhulumu kwa mwenzako, omba msamaha, mwambie akufanyia halali au humrudishie au mlipe, kwa sababu leo tuko dunia na dinar ni dirham, ambaye siku ya kiyama Mtume sasa kabla an yakuna, kabla hijakuwa, in kana lahu amalun, kabla hijakuwa hiyo siku hiyo haitapatikana dinar, kabla an la yakuna dinar wala dirham, kabla itakuwa dinar wala dirham. In kana lahu amalun salih, siku ya kiyama akikuja kama ni amali mzuri ako naye, ile amali ichukuliwa, anapatiwa huyo mtu ambaye kama amedhulumiwa, biqadri ambaye kama madhlam, ambaye kama biqadri amemdhulumu. Anasema ikiisha zile mema wake, ile amali yote mzuri ambaye kama ikiisha, anasema inachukuliwa madhambi ya huyo mwenzake ambaye kama amedhulumiwa, inachukuliwa, anawekewa yeye, anabeba, anaingia naye motoni, iyadhu billah. Idhan kumaanisha kuwa kama kuna kitu yote umechukua kwa ndugu yako leo, jihalalishie kabla haitakuwa dirham na dinar, kabla haitakuwa yani kabla dinar na dirham itaondoka dunia, ni dinar na dirham leo tutalipana, lakini siku hiyo haitakuwa na dirham na dinar, itakuwa ni amal salih, itakuwa ni amali yako. Ile amali yako ndio atapewa huyu mtu ambaye umemdhulumu, na zile madhambi ambaye kama ako naye pia yeye atapewa, utapewa wewe, utawekewa juu ya shingo yako, na wewe ndio utaenda kuingia nayo motoni, waliyadhu billah, waliyadhu billah. Sheikh Faqih, Dr. Faqih, waliyadhu billah. Idhan alan fanya tahallul, unamaliza na amal ambaye kwamba umepewa, yani kabla haijakuwa amal, mambo ambayo kwamba unadhulumu kwa Muislamu mwenzako leo jihalalishie. Ukijihalalishia ile mambo ambayo kwamba umedhulumu itakuwa ni halali, au utamrudishia ile mambo ambayo umechukua kwake yeye. Na kama leo hutaweza, siku ya kiyama itakuwa ni amali yako saleh ndio itakuja kuchukuliwa, ni yale amali ambayo kwamba itakuja kuchukuliwa inapatwa yeye, na wewe zile madhambi ambayo kwamba yeye amefanya itachukuliwa wewe, kisha wewe ndio utabandikiwa zile madhambi ambayo kwamba umechukua. Idhan hiyo ndio darsi ya ambayo kwamba tumefika hadithi ya mwisho katika hadithi ya hiyo mlango ya amana pamoja na raddul madhalim katika hiyo mlango wa hadithi wa Riyadhus Salihin. سبحانك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليه. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kupeleka right ama nyuma, mbele.